Namna ambavyo jambo linakwenda, inaonekana kwa Young Africans kocha Miloud Hamdi yeye ana feel pressure ya Simba kuwa nyuma.
Yeah, pressure haiwezi ikakosekana kwa sababu alama ni chache mno, alama moja tu. Halafu ukiangalia bado katikati hapo kuna mchezo ambao mtatakiwa mcheze wenyewe. Kwa unachotakiwa kufanya kabla ya kukutana na mtani wako, at least nenda kwenye hiyo game ukiwa na leverage ya alama kwamba ni 3, alama 4, alama 1, haijalishi ni alama ngapi, lakini at least huo una mtaji ambao utakutengenezea matokeo primary na secondary. Yawezekana leo Simba na Yanga mechi ikaja mezani, ukienda uwanjani Young Africans atakuwa na upper hand kwa sababu kwake atakuwa na demand zaidi matokeo mawili. Atakuwa na uwezo wa kushinda, atakuwa na uwezo pia wa kupata sare na bado asiwe amedhurika kwenye msimamo. Lakini ni tofauti ikiwa kama utapoteza mchezo unaofuata, halafu mtani wako akiushinda, akitoa sare kwenye mchezo wako, either anakuwa juu yako ama hata akiushinda anapanda kwenye msimamo anakuwa juu yako. Kwa hiyo pressure lazima utakuwa nayo, pressure lazima utaishi nayo. Unachotakiwa kufanya hii pressure sasa unaimudu vipi? Pressure hii unatakiwa kushinda hizi mechi nyingine ambazo zipo mbele yako, ili pale unapokuja kukutana naye huyu anayekufukuzia uwe una upper hand kwenye huo mchezo ambao utacheza naye. Lakini tukija genuinely, hizi ndizo gharama ambazo utatakiwa kuzilipa ukishakuwa ni sehemu ya Young Africans. Siku zote narudia hapa, hizi timu kubwa matokeo ambayo wana demand ni ushindi, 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 ushindi kila siku. Kwa hiyo haijalishi nyuma yako yupo nani. Hata leo hii nyuma ya Young Africans angekuwa Singida Black Stars ama nyuma ya Young Africans angekuwa ni Azam, mechi inayofuata ni lazima tu ushinde.
Ushinde.
Haijalishi hata ingetokea kuna gap labda la alama 5 ama kuna gap la alama 6 ama alama 7, haijalishi, bado hii mechi inayofuata ni lazima ushinde, kwa sababu hiyo ndio gharama inayokuja ukiwa kocha wa Young Africans. Mashabiki wake, viongozi wake, haijalishi wanacheza na nani, wao wanataka tu alama kwenye kila mchezo ambao utauendea mbele yako. Kwa hiyo pressure ambayo anaifeel sasa hivi Hamdi Miloud, pressure ambayo anaifeel Young Africans kwa muda huu inazalishwa na vitu vingi sana nyuma. Kwanza inazalishwa na tension ambayo ipo kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, lakini pili inazalishwa zaidi na namna ambavyo wanazidi kulifukuzia taji lao la 4 kwenye msimu. Tayari unaongoza ligi, unachotakiwa kufanya ni kumaintain, kwa sababu wewe unachotakiwa kufanya ni kujiangalia wewe tu. Hawa wanaokuja nyuma yako hawa ndio wanatakiwa kukuangalia wewe, kwa sababu leo hii Yanga hamna mtu ambaye anaweza akamtumia kwamba fulani ashinde na mimi nishinde ili niweze nikakaa sehemu nzuri. Hapana, it's about yeye peke yake, kwamba mimi natakiwa nishinde game against Namungo, mimi natakiwa nishinde the next game against sijui nani, mimi natakiwa nishinde the next game against sijui nani. Kwa hiyo ukishakuwa una hiyo mazingira ya kujiangalia wewe zaidi, obviously inakutengenezea release kidogo kwenye pressure yako. Pressure zaidi itakuwa kwa hawa wengine kwamba Simba anayemfuata Yanga, kwamba Yanga adondoshe alama ili mimi nishinde niende nikakae juu ya Yanga.
Ngapi?
Yanga asipodondosha alama, inawezekana Simba akawa na msimu bora kabisa, msimu imara, lakini mwisho wa siku asiwe bingwa. It's the same kwa kitu kilichotokea kwa Liverpool na Pep Guardiola. Alama 91 zilikuwa zinaweza kumshindia Liverpool taji kwenye misimu zaidi ya 15 iliyopita. Lakini mwisho wa siku alama 91 hazikumshindia Liverpool taji kwa sababu Pep alienda alama moja zaidi yake.
Zaidi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho atakifeel kwa sababu ni kocha wa Yanga, lakini pia hata pressure ya kugombania ubingwa lazima tu itasindikizwa na demand na hiyo pressure ya kuchukua matokeo kwenye kila mchezo.
Yes, game ya Young Africans dhidi ya Namungo mara nyingi sana ni game ambazo huwa zinakuwa zina mambo mengi. Ni game ambazo huwa zinaonekana zinakuwa tough kwa mazingira namna ambavyo yalivyo. Joff Master yuko hapa, najua leo atakuwa uwanjani. Tutegemee kuona game ya aina gani? Namungo anaweza kampa nini Young Africans leo?
Namungo kwenye siku za hivi karibuni wamekuwa wakisimama kwenye muundo wa 4-1-3-2. Muundo ambao unawatengenezea balance nzuri sana kwamba wanakuwa na idadi ya wachezaji watano kwenye zoni ya mwisho, alafu wanakuwa na wachezaji wengine watano kwenye zoni ya nyuma, kiasi kwamba hata wakipoteza mpira hawa wanaokuwa kwenye hii zoni ya juu, basi hawa watano wengine kwenye hii zoni ya chini huwa wamekuwa wakiwasaidia sana kulinda mpira. Safu yao ya ulinzi mara nyingi imekuwa ikiundwa na Daniel Amoah eneo la katikati pamoja na Derrick Mukombozi, Kibailo kwenye fullback moja, lakini ambaye amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye timu yao amekuwa ni Erasto Nyoni, ambaye huwa ana act kama holding midfielder kwenye ile eneo la katikati kuwapa support ya walinzi wake wanne ambao wako mgongoni kwake. Lakini sasa changamoto ya leo hata Erasto Nyoni hatakuwepo. Leo obviously ataanza Hamis Arif Nyenye kwenye lile eneo. Meaning kwa namna yoyote ile tutaishuhudia Namungo ambayo lazima sasa itatoka kwenye ule muundo wao wa kawaida kiuchezaji, watajaribu kuongeza idadi ya wachezaji wengi kwenye eneo lao la chini, kwa sababu ikitokea Juma Mgunda ameamua kubaki na idadi ya wachezaji watano wale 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 ambao wamekuwa akienda nao kwenye issue yake ya ukabaji, basi leo atakutana na wachezaji watano wa Young Africans ambao watakuwa kwenye eneo lake la mwisho. Na hawa watano ni ile kikawaida kwenye muundo wa 4-2-3-1 ambao Yanga amekuwa akicheza. Lakini sasa shida moja ya kucheza na Yanga ni kwamba wakiwa wana mpira na kushambulia, huwa wanaongeza idadi ya wachezaji kwa haraka sana. Kuna muda ukiangalia anavyocheza kwenye eneo lake la juu anakuwa na wachezaji saba ambao hawa saba ni fullback wawili, kiungo mmoja ambaye ni namba 8, wale viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji wao mmoja ambaye yuko kwenye eneo la mwisho. Watatu wanaobaki nyuma ni kiungo mmoja mkabaji pamoja na mabeki wawili wakati ambao ndio wanabaki nyuma kwenye rest defense. Kwa hiyo sasa ukishakuwa unabaki na wachezaji watano, wewe ni Namungo, unacheza dhidi ya Yanga, unakaba na wachezaji watano, Yanga na kushambulia na wachezaji saba, tegemea scoreboard ambayo itachangamka sana kwa sababu watakufunga goli nyingi mno. Lakini sasa kutokana na unacheza na Yanga, na I'm sure Juma Mgunda anajua anacheza na Yanga.
Na Yanga.
Kwa hivyo sasa tunategemea ataishusha kiungo wake mmoja ambaye amekuwa akicheza kwenye advanced position kuja kuongezeka na kiungo mwingine hapo wakati kutoka kwenye solo pivot ama single pivot atatumia double pivot.
The pivot.
Lakini pia namna ambavyo Yanga wamekuwa wakicheza mara zote, Yanga mara zote wanacheza kwenye high line, nikimaanisha kwamba ule mstari wao wa ulinzi wa mwisho wa mabeki huo unacheza kwenye ule mstari wa katikati wa uwanja. Kwa hiyo tayari ukishakuwa unacheza na mpinzani yupo kwenye high line, halafu wewe ni Namungo, tegemea washambuliaji wako hawatosimama juu ya wale mabeki wakati wa Yanga. It means wakisimama juu yao tayari wameshakuwa kwenye eneo la kuotea. Ina maana haitakuwa tena faida kwake, haitakuwa tena faida kwako, itakuwa ni faida kwao. Kwa hiyo inabidi washambuliaji wa Namungo wale wa mwisho watarudi nyuma kusimama kwenye mstari sawa na mabeki wa Yanga. Meaning Namungo watalazimishwa kucheza kwenye eneo lao sana. Wachezaji wote takriban 11, ukimtoa goalkeeper atabaki 10, wote 10 watakuwa kwenye eneo la Namungo. Changamoto yao inakuja wapi sasa ukishacheza wengi kwenye eneo lako? Yanga ndio timu pekee Tanzania inayo press na watu watano. Unakuwa pressed na striker, unakuwa pressed na viungo watatu washambuliaji, unakuwa pressed na yule midfielder wao namba 8. Kwa hiyo sasa Namungo atakachokuwa anafanya, build up atakazokuwa anazipata, atakazokuwa anaanzisha mashambulizi kutoka nyuma, kwa sababu tayari Yanga iko high line, wachezaji wake wengi wako kwenye kaeneo kamoja, atakutana na pressure kubwa sana ya hii pressing ambayo atafanyiwa na Young Africans. Yanga wamepata faida kubwa sana wakikupress, watapokonya mpira na mwisho wa siku kwa sababu wako wengi kwenye eneo lako, wana coordinate kwa haraka, wanakufunga goli kwa haraka hapo hapo kwenye eneo lako. Sasa Namungo leo yawezekana kwa kiasi kikubwa katika kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kitu kimoja kwa ufasaha, namna ya kufanya build up ambayo itawafanya wavuke ile pressing ya Yanga. Alafu at the same time sasa ukisha ivuka pressing ya Yanga, ni lazima kwenye eneo lako la mwisho uwe una wachezaji wenye kasi ambao wana uwezo wa kulifidia lile gepo. Kumbuka mko high line, wote mko kwenye eneo lenu. It means kunakuwa kuna nusu ya uwanja ya kukimbia mpaka uje ulifuate goli la Young Africans. Hii nusu obviously inategemea wachezaji wenye kasi. Good enough kwenye flank ya kulia wana Saleh Karabaka ambaye ana hiyo kasi, wana Pius Buswita kwenye ule upande mmoja wa kushoto, wana kina Hassan Kabunda kidogo wana kasi.
Saleh Karabaka, yes. Peter Buswita, Hassan Kabunda, of course, yeah.
Sasa shida itakuja, je, anaye initiate hii mipira mirefu kutoka huku nyuma ni nani? Leo Erasto Nyoni hayupo, ambaye ndio amekuwa initiator hiyo mipira mirefu. Kwa hiyo Hamis Arif Nyenye atakuwa na huo uwezo wa kuinitiate hiyo mipira. Akishindwa kuinitiate hiyo mipira itawalazimisha Namungo kufanya build up ya pasi fupi. Build up ya pasi fupi ni hukumu ya kifo, ni sana kuchukua bunduki ukajiwekea kichwani ukajipiga risasi, kwa sababu unaanzia kwako, Yanga na kupress na watu watano.
Sababu unaanzia kwako.
Kwa unakuja kuona huo mtego wa Namungo alionao siku ya leo. Kwa hiyo katika kitu ambacho Mgunda atakuwa anakipanga kwenye kichwa chake ni namna gani tu ambavyo anaondoka kwenye ile press ya Yanga. Akifanikiwa kuondoka kwenye press ya Yanga kule juu, no doubt ana wachezaji wazuri sana ambao wana uwezo wa kuinitiate mipira, na siku hizi ana kina Joshua Ibrahim kwenye ile eneo la juu ambaye amekuwa na conversion rate nzuri, ana kina Fabrice Ngoy Ngoi, Jacob Masawe ambao ukiwakaribisha kwenye lango lako wanakufunga vizuri.
Joshua Ibrahim, yes. Jacob Masawe nahodha juu. Jeff Master, leo mna Ubonda Wakanda alikuwa anagusa hapo. Of course Namungo ni moja kati ya timu ambayo imekusanya wachezaji wengi ambao tunaweza kusema labda wana experience, wamecheza, wengine ambao wamekuwa na form nzuri, kama Najim Musa, si ndio?
Yeah.
Uwepo wake pale ni moja ya kipaji kikubwa, lakini amtaja Anyoni of course atakuwepo, lakini kuna kina Amoa, kuna kina Jacob Masawe, tumetaja kina Kabunda hapa, kina Pius Buswita, Saleh Karabaka wako pale. Unategemea kuiona game ya aina gani wewe kama shabiki wa Yanga, huku ukiwa unajua mtani hapa nyuma anapumua kwelikweli?
Of course inaenda kukutana na mechi ngumu sana kwa sababu hii ni raundi ya mwisho.
Na unacheza na familia ya upande wa pili.
Yeah, umeona bwana? Na najua hiyo inajulikana.
Mchungaji hapo yeye anasema familia nipe kitu.
Oya. Hamna mechi ambayo ni ngumu, hamna mechi laini zaidi ya sasa hivi hatua ambayo tumefikia, kwa sababu ni mechi ukiangalia zimebaki mechi chache. Yanga anahitaji kutoa ubingwa na Mungu anataka kuweka mjini furaha, kwa sababu na Mungu akikudindia Yanga
Nyanyua maiki juu kidogo.
ina maana ni furaha kwake, atauza mjini nini, watu watakuwa wanasema kwamba Yanga kasale na Namungo au kamfunga Yanga. Kwa hiyo naamini hata kocha alichokizungumza kwamba kila mechi anaenda kucheza kwake ni inatakiwa ni ushindi, kwa sababu Tunaenda kumaliza marathon. Sasa maana ya kumaliza marathon, unabidi ukimbie vizuri ili umalize hatua yako ya mwisho uweze kupata medali. Kwa hiyo alichokizungumza kocha nimemuelewa. Kila game ambayo nitakuwa nakutana nayo Young Africans, lazima mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia timu zingine zinashuka, zingine ndo kama hiyo nataka kujiweka sehemu nzuri. Kwa hiyo hakuna timu ambayo nitaenda kukutana nayo ikawa ni rahisi sana. Angalia hata mchezo wao tuliocheza zaidi ya Namungo kwao. Nilimfunga magoli gani, lakini ni kwa sababu ya madhaifu yake aliyoyatumia, lakini toka dakika 5 mpaka dakika 10 alinipa mechi ngumu. Akaenda kucheza na Simba akampa mechi ngumu. Kwa hiyo naamini mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana, lakini kutokana na ubora wa Young Africans wachezaji mmoja mmoja, sisi tunaenda kushinda hiyo mechi, haijalishi tunashinda magoli mangapi.
Mechi.
Lakini mimi naamini Namungo anaingia chakabovu kwa leo, sisi atatusamee kwa sababu tumebakiza mechi zetu tunazojua tatu. Sasa kama umebakiza mechi tatu, na maana ukiteleza mechi hii, mtani atafurahia kwa sababu hata akisema tusicheze ndio, maana ukifungwa au ukatoa sare, yeye akishinda mechi zake sare, hata akisema kweli nyie samchezi tarehe 15 sawa tu.
Inawezekana Jofu kusema kwamba hii ni mechi ambayo mnaenda kushinda, kwa sababu ukiangalia focus ya Yanga hata ya nje ipo weekend kwenye mechi ya nusu finali.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani kinachohamasishwa saa hizi na Yanga sio mechi ya leo.
Yeah.
Mechi ya leo viingilio tu, watu wamezungumza kawaida, lakini unaona ujumbe saa hizi Young Africans wanacheza zaidi na mechi ya nusu finali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii mechi nyinyi mnaona kwamba si tudili na JKT.
Yeah. Yani mechi tunaiona kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuangalia Namungo ukimweka hapa na Young Africans ni mbingu na ardhi, si ndio? Kwa hiyo tunachokiangalia sasa hivi, tunaangalia ile mechi kwa nini ya finali? Kwa saa ya finali ukipigwa tu knockout, yes, unajua? Alafu sisi hatutaki tukikimbia basi.
Hii yenyewe ukidraw tu itabidi ucheze.
Nisikilize basi. Ya, nitacheza ya.
Yaani ukidraw tu inabidi ucheze.
Angalia sasa, angalia sasa. Angalia nikishapigwa na JKT kwa mfano kwenye finali, kwenye nusu finali. Na maana itaonekana Simba nimemkimbia kwa sababu ile mechi ya kula haina kipengele. Mechi ya kipengele ni ya kwenye ligi.
Mpanzu mtamkaba.
Nisikilize ya. Na sisi na Noma tumesemaje? Kwenye mechi ya ligi kule kuna kipengele kwa sababu kuna kama sinema zetu, si ndio? Ila kwenye hii ambayo ni FA na ndio maana Singida tulikuwa tunaomba tu Mwenyezi Mungu tu angesaidia tu apigwe hata kamba moja.
Haina kipengele.
Alafu tuje tukutane live Mpanzu tumuone.
Mkutane na mnyama. Kwamba uchague ligi
Tumemiss tumuone, au utachagua. Ukishabondwa huko sasa ndio utaangalia kumbe aliyekimbia ameonekana. Kwa hiyo sisi tunaamini na ndio maana tuna focus kwa sababu ya hiyo mechi, kwa sababu kombe tushalinusa.